Mama na baba yangu, mmeniacha kwenye wakati mgumu sana ambao siwezi kuvumilia kwa hichi kilichoganda mbele ya macho yangu. Siwezi kuwa mbali na kaka yangu kamwe, siwezi.
Nisamehe sana dadangu. Najua nimetonesha kidonda kilichopo ndani ya moyo wako. Pia najua chozi ni ishara ya moyo uliochomwa. Nisamehe.
Sisi tumebaki wawili tu, wewe ndio kila kitu kwangu, na wewe unataka kuondoka na kuniacha. Najiona sina bahati.
Hapana, hapana, usiseme hivyo. Kwanza sasa hivi nakuahidi nitamfuata yule anayenipenda kwa dhati na atakayejali kila hali yangu nitakuwa nayo. Nakupenda sana dada yangu.
Kwa mbona mawazo kama hivyo vipi kwani?
Tupa ndugu yangu.
Yeah.
Nimezaraulika sana hapa kijijini.
Kivipi yani?
Yaani haiwezekani mtu akuja tu kwenye kijiji chetu hiki anakuja kunidharau mimi, inafikia hatua ananitemea mate kwenye paji langu la uso.
Nani tena huyo?
Kuna mtoto mmoja, yule mtoto si kutoka Uganda, sijui si kutoka Kagera, si Bukoba, kole bi mkubwa white white pale Bimani yule.
Ah, yule jamaa yule masharobaro yule.
Huyo huyo. Ndo huyo huyo unamjua. Yule mtoto anajifanya anataka kupita njia zangu na njia anazopita mimi hapa kijijini. Ajui kama hapa mjini, hapa kijijini alwatani.
Kontawa.
Yule akuta kumtongoza Mwanjia.
Ah! Mwanangu, yani mwanangu mimi nimemind, unajua nimekelekwa sana. Uone nataka tumfanyeje sasa?
Hilo ndo lililokuwa nalisubiri kwa hamu sana. Kwa sababu hapa kijijini mimi naweza kusema ni nyota inayong'aa asubuhi, mchana, jioni, alfajiri, sijui alasiri, sijui. Alafu yule mtoto mdogo eti yeye ananishusha mimi mpaka kwa mavazi yangu, aseme mimi nimevaa nguo kama vile nimetemwa na nyoka, nimepooza kama nimetia mlevi. Yani ananikanya kani mtoto kani kovu.
Sasa mwanangu, oya mwanangu sikiliza. Unajua mimi nimemind, unajua mimi nimekelekwa sana unajua. Sasa oya, unajua nachelewa mwanangu.
Mimi nachokitaka, yes, kanitemea kwenye paji la uso, tukamtemea mate kichogoni.
Mzigo upo mjomba?
Swala la mzigo. Wewe mtoto acha kuangalia kwanza habari za mzigo, angalau binadamu kwanza.
Wewe nini? Mimi huyu oya, mimi huyu mwanangu sana unajua. Mimi hata bure nafanya.
Mtoto mbona umebadilika roho mtoto eh? Askari yote ni askari motoni eh? Wewe vipi ndugu yangu? Yule mchikaji kupatikana kwake ni rahisi sana.
Wapi sasa?
Lile shimo la panya tunaziba kwa mkate, lazima atatokea nje.
Sasa naona umeniita mapozi, naona mengi unamaliza majani, mimi sielewi.
Kiukweli kakaangu mimi nimevutiwa na wewe.
Yaani umevutiwa na nini?
Wewe nawe unafanya kwa mshamba uelewe.
Yaani umevutiwa na jinsi nilivyo ninavyovaa sasa, kwa sababu vijana wengi wa shamba wanapauka, mimi napaka mafuta.
Hamna bwana, sio hivyo.
Ehe.
Yaani nimevutiwa na wewe. Tuwe wapenzi.
Yaani mimi wewe uwe mpenzi wangu eti? Sasa kwanza mimi hapo ni kidogo nicheke. Kwa nini?
Kuchekesha vipi?
Umeona sasa? Sasa wewe nikikuchukua nikupeleke kwetu Bukoba kina Para Usirombo wakina Mwakarebi, Watacheka sana kwa sababu jinsi ulivyo wewe kadada unafanya kwenda mchunga mbuzi au mfanyakazi wa nani anaosha vyombo.
Acha masiala bwana. Mi kweli nimetoka kupenda wewe, alafu sitosha ni katika vijana wote vijijini hapa. Yaani nimekuona wewe unafaa.
Ni mimi nafaa sasa eti. Sasa Mama Samia Suluhu mimi atanifunga pingu kwa sababu wewe kama mwanafunzi.
Hamna, mimi sisomi wala nini. Yaani mimi naomba yaani
Umatumatu si ndio? Lakini ni mkubwa eti.
wewe unajua una masiala ya kijinga. Sikia sasa. Mimi nilikuwa naomba siku ya leo tuwe wote.
Sasa binti, mimi utanipa nini sasa wewe eti?
Mbona vya kukupa vipo vingi? Mamangu jua ana mashamba.
Wewe.
Ana mashamba mengi, nitakupa eneo moja.
Sasa mimi kulima na kulima sasa mimi sijui sasa shamba mimi la nini?
Basi sawa, twende nyumbani. Basi nitakupa hata hela.
Sasa hela zipo sasa eti.
Hela zipo nyumbani.
Wewe, aya twende sasa eti. Twende sasa eti. Sawa. Tangulia mimi sasa kiwa. Sasa kumbe unaridhisha sasa eti. Lakini ni kadogo kama chips mbili sasa eti. Sasa nini unafanya nini?
Tulia, tulia. Tulia, tulia. Unanitemea mate wewe.
Tulia hapo, tulia. Tulia, tulia. Oa, fasta. Oa, tafuta faster, faster, faster.
Mwanjia, umekutwa na nini? Umefiwa?
Ni bora ningefiwa nikajua mamangu au ndugu yangu naenda kumhifadhi sehemu iliyokuwa nzuri.
Sasa vipi mrembo wa kijiji chetu eh? Leo mashavu yako umeyafanya kuwa mfereji wa kuteremshia machozi yako.
Hata kama nikitoka na machozi sitobadilika, nitabaki kuwa mrembo tu katika hiki kijiji.
Mwanjia, ukiona dume la kondoo linarudi nyuma, basi ujue kichwa chake kipo mashakani. Mwanamke asiyejua thamani huumiza venye thamani.
Naelewa.
Waswahili wanakwambia malipo ni hapa hapa duniani. Ulivyokuwa ukimliza mdogo wangu na kumtoa machozi, sasa leo yamekufika. Twende.
Ndio napenda kusherehekea vitu vyote mnakuhusu nini?
Machozi yanitoka mwenzio kila saa, kila saa, sijiwezi, sijiwezi. Kisa nakupenda sana, unanitesa sana, waona sina maana, unaniliza sana, kwa nini we?
Sasa mimi sasa nitaweka sura wapi sasa mimi? Wakina Mwangaribi akori atoko kituo sasa. Mama yangu sasa mimi. Mimi sasa wakina Mwangaribi akori otoko mwingine njokoreje mimi sasa?
Mwanjia, bado nakosa kujua ni kitu gani haswa kilichokukwaza mrembo, eh? Wakati yeye hata ulumapo na mbu hawezi kukugusa.
Usitake siku iwe mbaya kwako, na nakuomba acha kufuatilia hii kesi. Ameuchochea moto na hakuna kuzima.
Sawa. Jamani, eh? Kakosea nini tena ndugu yangu? Eti Mwanjia, usipende kusamini vitu ukosahau utu. Kuwa makini na dunia.
Ehe. Kinachokuuliza nini tena? We Mwanjia, tatizo nini?
Baba, Ebedi amenipiga na ameniambia kuanzia leo hanitaki tena.
Lakini mwanangu, nilikwambia mambo ya kuendekeza wanaume hayafai. Umeona sasa? Nimekuzaa mzuri, sasa unataka akutie kilema. Mwanangu, mbona unielewi kila ninavyokuambia? Nikwambieje ili wewe upate kunielewa? Wanaume atakufikisha wapi ndugu yangu? Sasa unaona mshahara wake ni makofi. Hata mimi mamako sijakupiga kiasi hicho. Mwanangu, mbona unanitia uchungu mimi? Achana naye, fanya mambo yako.
Baba, unajua mimi nimempenda sana.
Wewe umempenda, lakini yeye bado hajakupenda. Laiti angekupenda wewe asingekupiga kila siku mwanangu, achana naye. Eh? Achana naye.